الحمد لله الحكم العادل الذي خلق الذكر والأنثى من نطفة إذا تمنى ليجزي الذين أساءوا بما عملوا ويجزي الذين أحسنوا بالحسنى. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أنزل كتابا هاديا للناس، من تمسك به فقد رشد، ومن دعا إليه فقد هدي إلى صراط مستقيم. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد العالمين، اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله تعالى وطاعته أيها الناس. قال تعالى: وآشروهن بالمعروف فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن من أكمل المؤمنين إيمانا أحسنهم خلقا ولطفهم بأهله. رواه الترمذي. Watukufu waumini wa Kiislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watukufu wa Islam, hatuna budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyetuwezesha sisi kujumuika katika jumaa hii ya leo, kwani si kwa utukufu wetu wala kwa uwezo wetu, ila kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aljuma iliyokwisha tuliahidiana kwamba tutaendelea kuzungumzia haki za mwanamke juu ya mwanamume. Tuligusia kwanza, hatukumalizia, na Allah tuwezeshe inshallah leo tuweze kumalizia hotuba yetu ya leo. Hotuba yetu tunazungumzia haki ambayo inampasa mwanamume kumtendea mke wake. Watukufu wa waumini wa Kiislamu, kama nilivyotangulia juma iliyokwisha kwamba Ramadhani karibia, mfano kama saa hii alhamdulillah katika mwezi wa Rajab, tumeanza mwezi wa Rajab, tunataka tujitayarishe na matayarisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini utakuta Ramadhani inapokaribia ama Shabani, ndio ndoa zinafungwa, zinaitwa ndoa za mikeka. Kamwiste, mtu anafunga ndoa mwezi wa Ramadhani karibia, basi ni mwanamke wa uji. Kwa hiyo hii leo inatubidi tuzungumzie haki ya mwanamke juu ya mume wake, anafaa kumfanyia nini? Niliwaambia haki ziko tisa, na tutajaribu kuzungumzia hizi haki, tuone Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nini, ili tuwatayarishe vijana wetu na sisi wengine ambao tunataka kuongeza wake tuwatayarishe, maana mambo ya ndoa ni jambo ambalo ni muhimu sana. Aljumaa iliyokwisha nilizungumzia nikawaambia kuwa wizara ya mambo ya ndani ambayo imefeli, ambao ni sisi katika jamii zetu tumefeli, jamii imeharibika, na jamii ikiharibika ndio mshtama nao unaharibika, kizazi kiharibika ndio mshtama unaharibika. Hii ndoa kwanza lazima kuwe na matayarisho, na kabla mtu hajaoa ajue ni haki gani anapaswa mwanamke kufanyiwa. Usikae ukasema mimi ndio mwanamume ndani ya nyumba, mwanamke hana haki. Mwanamke ana haki. Tunaanza na aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama tulivyotangulia. Qala Allah Ta'ala: waashiruhunna bil ma'ruf fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khayran katira. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'ani yake tukufu, anasema tukae nao wanawake kwa wema, tukae na wake zetu kwa wema. Na uende ukachukia, ukawachukia hawa wanawake, ukawa unachukia jambo ambalo ni Mwenyezi Mungu amelitia kheri ndani yake, tena kheri nyingi. Kisha Hadithi kutoka kwa Nana Aisha radhiyallahu anha qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam inna min akmalil mu'minina imanan ahsanuhum khulqa wa lutfin bi ahlihi. Hadithi kutoka kwa Nana Aisha anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, hakika mkamilifu wenu wa imani katika waumini ni yule ambaye ana tabia nzuri na ni yule ambaye ni mpole kwa watu wake. Nilizungumzia juma iliyokwisha, kuna mtu ndani ya nyumba yesi, yani yeye ni kama simba, hana upole kwa watoto wake, kwa wake zake nyumbani, lakini akiwa nje ananywea. Kwa hiyo ni lazima tuwe na tabia nzuri na tuangalie familia zetu. An Abi Huraira radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abu Huraira radhi Mwenyezi Mungu zimshikie yeye, qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anasema Mtume rehma na amani zimshikie yeye, akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khulqa wa khiyarukum khiyarukum linisaikum, rawahu Imam Ahmad. Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi kutoka kwa Abi Huraira anasema, hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, hakika mkamilifu wa imani katika waumini ni yule ambaye ana tabia nzuri na ni yule mbora mbora kwa watu wake wa nyumbani. Na mimi Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mbora kwa watu wangu wa nyumbani, na mimi ni mbora kwa wake zangu. Kwa hiyo watukufu wa waumini wa Kiislamu, mimi na nyinyi inataka tumuige Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa bila kupoteza wakati wala nukta, tunaenda ni haki gani ya kwanza kumtendea mwanamke? Haki ya kwanza tuangalie Qur'an, anasema nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qala Allah Ta'ala, wa atu nisaa sadaqatihinna nihla wa atu nisaa sadaqatihinna nihla fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsa fakuluhu hani'an mari'a. Sadaqa Allahu al-ali. Anasema Mwenyezi Mungu katika kitabu chake kitukufu cha Qur'ani, na wapeni wanawake mahari yao. Kwa ajili hiyo mahari haya ni zawadi kwa wao, ni hidaya, ni tunu kwa wao hao wanawake. Kwa hiyo mwanamke huyu akikuridhia akasema, bwana mme wangu, ama mahari yangu nimekuachia, basi Mwenyezi Mungu amesema kuleni kwa uzuri na mfurahie yale mahari mliopewa. Lakini kuna watu tuko katika mijitamaa yetu, katika miji yetu, wanawake hatujawamalizia mahari yao. Kuna mtu amekaa na mwanamke zaidi ya miaka 40 30, lakini mahari hajayamaliza wala hajatoa. Na watukufu wa waumini wa Kiislamu, mahari ni lazima umpe mke mahari yake kulingana na mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hilo kama wewe watakujitayarisha kuoa, kwanza la kwanza mwanamke inabidi umpe mahari. Jambo la kwanza ni haki yake. Hii ni haki yake ya kwanza, mwanamke apewe mahari yake. Lakini Mwenyezi Mungu amesema mwanamke huyu mmekubaliana labda ni 10,000, ni 5,000, kwambia mme wangu, hizi 5,000 mimi nimekuridhia, nunua labda kitu cha ndani ya nyumba, ama fanyia mambo yako, kula na ufurahie vile amekwambia. Lakini kama hajakwambia, kama hujalipa, utakuja kulipa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hilo ni ahadi, lazima utoe mahari. Hilo ni jambo la kwanza. An Anas radhiyallahu anhu qala sala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam Abdurrahman bin Auf wa tazawwaja imra'at min al-ansar kam asadaqatiha qala wazn nawati min adh-dhahab, rawahu Bukhari. Kutoka kwa Anas, radhi za Mwenyezi Mungu zimshikie yeye, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuuliza Abdurrahman bin Auf, sahaba Abdurrahman bin Auf, wakati alipooa mwanamke wa Kianswari, akamuuliza Je, umempa mahari yake ama umempa mahari kiasi gani? Huyu Abdurrahman ibn Auf akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, nimempa huyu mwanamke kiasi kidogo cha dhahabu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafuatilia maswahaba wake, sio unaenda kuwa mtoto wako hata mahali utoi. Alikuwa anafuatilia maswahaba wake, umeoa, je, umetoa mahari kwa mwanamke? Sahaba akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, nimetoa kiasi kidogo cha dhahabu. Hiyo ni haki yake ya kwanza mwanamke kumpa nini? Mahari yake. Watukufu wa Islamu, tunaenda haki ya pili ambayo inafaa wewe mwanamume kumtendea mke wako. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, askinuhunna min haythu sakantum min wujdikum wala tudarruhunna litudayyiqu alayhinna. Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema haki yake mwanamke ni juu yako wewe kumpa makazi pahali pa kukaa. Ni haki ya mwanamume kumpa makazi mwanamke pahali atakapoishi. Lakini kuna wale ambao yeye yani anaona mwanamke ndiye amsimamie. Si haki yake mwanamke kukusimamia wewe kulipia nyumba. Ni haki yako mwanamume umsimamie mwanamke, umpe pahala atakapoishi, pahala pazuri. Lakini Qur'ani inasema kulingana na kipato chako, kulingana na kipato chako una haki kusimamia kidete mwanamke pahali atakapoishi. Lakini tuko baadhi yetu majukumu tumeyaacha, tunawachia wanawake. Hauko tayari kulipa nyumba, unamwachia mwanamke kale kamshahara kake ndio unataka kukamenya. Mwanamke hana haki kulipia wewe nyumba, ni hisani yeye mwenyewe. Sasa bwana wa fulani, mimi nafanya kazi, tugawane hiki tulipe nyumba, na sio mlazimishe. Kuna wale ambao wanataka uwete, anatafuta mwanamke ambaye ana mali. Sawa, tumeambiwa tafute wanawake wenye mali, lakini siwe ni kasumba yako wewe ukawa uweteke tu mwanamke ndiye hangaike ndiye afanye nini. Wewe ni jukumu lako kama mwanamume mwanamke kumpa pahali pa kuishi kulingana na hali yako ya kimaisha. Wewe unakaa Majengo, hali yako ni ya Majengo, huna uwezo. Mwanamke, hapana, mimi nataka kwenda kwa Westlands, mimi siwezi kaa Majengo. Hapana, mimi nataka Lavington. Hapana, mimi nataka Parklands. Hapana, ni juu yako ukae na mke wako, mwambie mke wangu, kulingana na maisha, hali yangu ndio hii, tuishi hapa, lakini una jukumu. Lakini kuna watu, kuna Waislamu ndugu zetu, wao kila kitu mume ndiye nini, mwanamke ndiye anamfanyia kila kitu, yeye amekaa. Wengine amekaa tu tangu asubuhi, yeye ni kuchonga gati, yeye kuchonga gati, yeye alemilae, mwanamke aenda hangaike, afanye nini? Wewe umekaa tu, ulipiwe nyumba, uangaliwe chakula, si jukumu la mwanamke. Hiyo ni haki ya pili, mwanamke kumsimamia, kumwandalia pahali pa kuishi. Haki ya tatu ambao ni jukumu lako mwanamume kumfanyia mke wako, anafakatuha ala hasabi almustati', ni kumlisha na kumvisha kulingana na uwezo wako, ni kumlisha na kumvisha kulingana na uwezo wako. Waqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anasema Mtume rehma na amani zimshikie, haqul mar'ati ala zawji an yat'amaha idha tu'imta wa yaksuha idha iktasaita wa la tadribu alwajha wa la tuqabbih wa la tahjur illa fi albayt, rawahu Tabarani. Haki ya tatu ni wewe mwanamume kumlisha huyu mwanamke na kumvisha kulingana na uwezo wako, kulingana na kiasi ulicho nacho. Ni lazima mwanamke ale, ni lazima mwanamke avae. Lakini kuna baadhi yetu Mwanamke tangu ametoka kwao, nguo nikauka nikuvae, yeye anavaa vile anavyotaka, anabadilisha vile anavyotaka, lakini mwanamke leso ni ile ile, leso ni ile ile mwanamke, gauni ni ile lile. Hii si utaratibu wa Uislamu na si mafundisho ya Mwenyezi Mungu na si mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kuna wanaume ambao wao nje wanaingia hotelini wanakula vizuri, lakini mwanamke ndani ya nyumba ni dagaa, mwanamke ndani ya nyumba ni sima, lakini utamwona nje biriani. Kama leo utakuta wengine biriani leo ndani ya hoteli, lakini ndani ya nyumba yeye mke wake na watoto wake amewaacha hoe hae. Utamwona mtu huyu amekaa na watu wake, marafiki zake, wao katika hoteli wana pesa, wanachafua meza, lakini mke yuko analia, jamani jamani, mimi leo nitakula nini? Hali wewe uko nje unafurahia. Ni jukumu lako mwanamume kumlisha mwanamke kulingana na uwezo wako, ni jukumu lako. Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam alizungumza, sio mimi. Ni jukumu lako wewe mwanamume kumvisha mwanamke. Mke wako lazima avae angare kama wanawake wengine. Lakini kuna wanawake viraka ndani ya nyumba, hana nguo, hata anaogopa kutoka, na uwezo nao. Si jukumu la mwanamke kujinunulia nguo, wewe ni jukumu lako kufanya nini? Kumlisha na kumvisha. Hadithi imeendelea, wala tadribi alwajha, wala mwanamke apigwe uso. Kuna watu wanapiga wanawake, wanataka kuharibu sura zao, wanawakatakata na mawembe. Wewe umenikataa mimi, ngoja utaona, hakuna atakayekuoa, ngoja kuchafua sura yako. Uislamu unakukataza. Wala tuqabbih, wala usimuite kwa majina mabaya. Wala tahjuru illa fil baiti, wala usimuhame katika nyumba. Kuna wengine wanawake wanawapa punishment, lakini umeambiwa usimuhame. Hiyo ni haki yake ya tatu. Haki yake ya nne, haki ya nne, naomba kila mtu atoe masikio taka na hutuba ya leo izunguke ndani ya manyumba yetu, izunguke kwa vijana wetu ambao wataka kuoa. Hii nazungumza haki ya mwanamke kwa mume wake, ama Kiswahili kingine yampasayo mwanamume kumtendea mke wake, kumfanyia mke wake wa ndani ya nyumba. Alistimta fayajibu alayhi an yatwaha walau marata fi kulli arba'ati ashhur, ni wajibu wako mwanamume kustarehe na mke wako, kufanya tendo la ndoa. Kiswahili ya mtaani, raha duniani ni juu yako kufanya raha duniani na mke wako, isipite miezi 4. Katika miezi 4 huo unahakikisha umeenda naye, umefanya naye kitendo cha ndoa mwanamke huyu, sio mimi, anazungumza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qala Allahu Ta'ala, lilladhina yuluna min nisaihim tarabbus arba'ati ashhur fa in fa'u fa inna Allaha ghafurur rahim. Mwenyezi Mungu anasema kwa wale ambao wanajitenga na wake zao, wanawapa punishment, isifike miezi 4 hawajamrudia mke wake, hajastarehe na mke wake. Miezi 4 isipite kama wewe hujafanya kitendo cha ndoa na mke wako. Lakini tuangalie sisi wangapi hivi, nikija kuzungumza mbele yenu mnakuwa na ushahidi. Kuna mwanamke ananililia jana, anasema ustadh, mume wangu amenifukuza, aliniambia niende kwetu. Leo unaenda mwaka mmoja sijamuona, hajanipa talaka, hajanifanyia chochote. Leo unaenda ni mwaka mzima, huyu mume wangu hajanipa talaka, hajanifanyia chochote. Je, hii ni haki? Na je, wale ambao wanaruhusu watoto wao ama wake zao Waende kufanya kazi nje ya nchi. Je, sheria inamruhusu? Je, sisi ambao tunawaacha wake zetu tunaenda kufanya kazi nje ya nchi, unaenda kukaa miaka miwili, je, sheria ya Mwenyezi Mungu imekuruhusu? Watukufu wa Waislamu, mimi na nyinyi tumuogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi na nyinyi tumuogope Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kesho tutakwenda kuulizwa, ni lazima tuzungumze ukweli, tuko misikitini. Si haki mwanamume kumwacha mke wake zaidi ya miezi 4 hajafanya naye kitendo cha ndoa. Qur'ani inakataa, ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Si haki mwanamume kukaa nje ya mke wake kwa muda wa miezi 4. Je, sisi tunafanya hivyo? Ndugu zangu Waislamu, sisi tunafanya hivyo? Wewe unamruhusu mke wako aende afanye kazi nje ya nchi yetu kutafuta? Ni kutafuta maisha bwana ustaz. Ni kutafuta maisha bwana. Ni kutafuta maisha. Qur'ani inakuruhusu? Je, tuko humu msikitini, ambia mimi nimechoka bwana. Fungana virago, nenda kwenu. Kuja ampa talaka. Na sisi wazazi wenyewe tunaridhia. Mtoto amekuja na begi yake, amekaa ndani ya nyumba, mke wa mtu humuulizi. Jamani, wazazi wetu wako hapa, baadhi ya wazee. Mwanamke akifunga virago akaenda ndani ya nyumba kurudi kwao, wazazi wetu, baadhi ya wazazi wetu wa zamani alikuwa anaulizwa akifika tu, ehe, karibu sana, umetoka kwa mume wako salama? Salama. Ehe, kuna nini? Ah, sijui. Umekuja kwa heri ama ni utesi? Haya, labda amesema nimekuja kwa heri baba, nimekutembea. Haya, nipe barua. Huyo mume wako amekutuma kwangu, kwetu je kutembelee, siku ngapi amekupa? Lazima uulize siku ngapi amekupa? Amenipa siku 7, amenipa siku 5. Kesho ndio siku ya 7, leo ushamtayarishia. Rudi kwa mume wako, lakini nani anafanya? Wewe ukiona mtoto wako amekuja basi unafurahia. Ni dhambi kumpokea mke wa mtu bila kujua ni jambo gani inaendelea. Tumuogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumuogope mimi na nyinyi, tumuogope Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utakuja kuulizwa. Hiyo ni amana. Mke wa mtu ni amana. Kwa ni juu yako wewe mzazi uangalie mke amekuja kufanya nini. Na ni juu yetu sisi tuwache tabia ya kuwafungisha virago watoto wa watu, tunawarudisha ndani ya manyumba. Umeambiwa ukae naye ndani ya nyumba. Sheria inasema hata ukimpa talaka. Alhamdulillah, naona shehe wangu ambaye amesomea mambo ya sheria ya kazi. Sheria, akipewa talaka mwanamke ni lazima akae ndani ya nyumba yako, asitoke. Kama utalala rumu hii, yeye alale rumu hii. Ujambo mfungishe virago, anaenda kwao. Tuko katika miji yetu hii. Ndio tabia tunazofanya. Watukufu wa mimi Waislamu. Angalia kulingana nikiwaambia na aya ya Mwenyezi Mungu. Sayyidina Umar radhiyallahu anhu siku moja yeye alikuwa akifanya doria. Wakati wa utawala wake Sayyidina Umar radhiyallahu anhu alikuwa akifanya doria. Wakati anafanya doria alimkuta mwanamke akizungumza usiku, yuko peke yake. Mwanamke anasema, ala twala hadha al-layl waziwaja janibuhu walaysa ila jambi khalilu laibuhu fawallahi laula allahi tukhsha awaqibuhu lahabita min hadha sariri jawanibuhu maghafata rabbi wal hayai yanini wa ikrami baali unala maktibu. Mwanamke huyu anazungumza, Sayyidina Umar anasikia tafsiri. Mwanamke anasema, jamani, leo hii usiku huu mimi nimelala peke yangu, sina wa kucheza naye kitandani mwangu. Leo mimi niko peke yangu usiku huu, sina kucheza naye pembeni mwangu wa kucheza na yeye. Lao leo hii kama sikumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Kama sikumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumheshimu mume wangu na haya kunikataza nisifanye maasi, leo hiki kitanda kingetikisika sababu ya zinaa, ningeleta mwanamume ndani ya nyumba. Saidina Umar aliposikia maneno yale yalimchoma, alitoka akaenda kwa mtoto wake Hafsa. Hafsa alikuwa ameolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamuuliza, mtoto wangu Hafsa, ninakuuliza jambo moja. Je, usinifiche, mwanamke anaweza kujizuia kwa muda gani kumkosa mwanamume kitendo cha ndoa? Hafsa na Hafsa radhi za Mwenyezi Mungu zimshikie, akamuonesha nne, akamuonesha nne, vidole hivi vinne. Kisha akamwambia, babangu, soma aya ya Mwenyezi Mungu inasema, lilladhina yuluna min nisaihim tarabbusu arba'ati ashhur fa in fa'u fa inna Allaha ghafurur rahim. Kwa wale ambao wanajitenga na wake zao, wamewapa adabu na wamewapa adabu wake zao, basi isipite miezi minne hawajaingiliana na hawajastarehe na waume zao. Kuanzia wakati huo Sayyidina Umar radhiallahu anhu, wakati wa jihad, miezi minne ikiisha, wale wanatoka huko wanakuja mjini, wanakuja kutimiza haki ya ndoa, na hawa nao wanarudi kule. Ndio sheria ya Kiislamu. Sisi ambao tunaenda kufanya makazi nje ya nchi miaka miwili, je, huyu mwanamke akizini, nani mwenye makosa? Watukufu wa Islam, tumuogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi na nyinyi tumuogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tutakuja kuulizwa, na ni lazima maandalizi yafanyike. Ni lazima mwanamume ujue haki yake mwanamke ni gani, sio unakaa ndani ya nyumba unajiona wewe ni gangwe, wewe unajiona ni bora. Hadithi ya Mtume imesema mbora kwa waumini ni yule ambaye anawatendea haki wake zake na wafanyia wema wake zake. Watukufu wa Islam. An Anas radhiyallahu anhu an nabii sallallahu alaihi wasallam qala wa fi bid'i ahadukum sadaqa qalu ya rasul Allah ayati haduna shahwatahu wa yakunu lahu fihi ujru qala ara'aytum wada'a fi haram akana alayhi wizru fakadhalika idha wada'a fi halal kana lahu ujru. Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi kutoka kwa Anas, radhi za Mwenyezi Mungu zimshikie. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia, kitendo cha mwanamume kustarehe na mke wake, kitendo cha ndoa, raha duniani, anapata thawabu. Kitendo cha kustarehe na mke wako wa ndoa unapata thawabu. Wakati unafanya kitendo kile, wewe unaandikiwa thawabu. Maswahaba wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, iweje Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu mtu anastarehe, ni matamanio yake, iweje apate thawabu? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, hebu niwaulizeni, ikiwa hili jambo analolifanya ni jambo la haramu, anapata dhambi? Maswahaba akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam anapata dhambi. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, basi na kitendo hicho akifanya na mke wake wa halali anaandikiwa thawabu. Lakini tuko wangapi ndani ya nyumba, mke unakaa naye miezi miwili, miezi mitatu, miezi minne, umwambie habari. Ni haki yake astarehe na wewe, ni haki yake ajimai na wewe, ni haki yake ya kimsingi. Sheria hata inasema unamnyima haki ya kimsingi, anaruhusiwa kwenda kwa kadhi kumwambia kadhi, mume wangu namuitisha, ananikatalia. Sio eti mwanamke amekataa kupika chakula ndio funganya virago. Pia wewe umpe haki yake. Watukufu wa Uislamu, kufanya tendo la ndoa na wake zetu ni thawabu, tunaandikiwa thawabu. Na nimewaambia Mwenyezi Mungu, sio mimi, sio kwa sababu ni maneno yangu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema si haki ya mwanamume, si haki mwanamke akose tendo la ndoa kwa muda wa miezi minne. Muda wa miezi minne angalau mara moja au amepata tendo hilo la ndoa. Ni juu yetu Kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo tu haki, kwenda haki ya tano. Haki ya tano, sioni kama tutamaliza haki zote tisa. Haki ya tano, alqismu laha biladl in kana lizawjiha nisaa ghairiha, liqawlihi sallallahu alayhi wasallam, man kana lahu imra'atani yamilu li ahadihima anil ukhra jaa yawma alqiyama yajuru ahada shuqaihi saqitu au maila, rawahu Imam Tirmidhi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, mtu yoyote, mwanamume yoyote ambaye ana mke zaidi ya mmoja, mwanamume yoyote ambaye ana mke zaidi ya mmoja, akiegemea upande mmoja, akawa yeye analalia upande mmoja huku anauacha, yani anamwacha huyu, yeye kazi yake anampenda fulani, matamanio yake ni fulani tu, huyu mwingine amtambui. Atakuja siku ya Kiyama amebendi upande mmoja. Mwanamume ambaye ana zaidi ya wanawake wawili akawa analalia upande mmoja, siku ya Kiyama, akija siku ya Kiyama atakuwa amebendi upande mmoja. Kila mtu amuone kwamba huyu alikuwa atimizi haki kwa wanawake. Watukufu waumini wa Kiislamu, ni lazima tufanye uadilifu, ni lazima tufanye uadilifu kwa wake zetu, hasa wale ambao mna wake zaidi ya mmoja. Tumo msikitini, kuna yule ambaye analalia mwingine, sheria ziko. Kuna yule ambaye hii nini huyu bwana, wewe unakaa kila kitu ni kwa fulani, mama fulani, kila kitu ni kwa mama fulani, kila kitu ni kwa mama fulani. Huyu mwingine nguo vitambara, yule kila mwezi leso, kila mwezi nguo, kwake mkaango, kila kitu kwa ndani ya nyumba yake, TV nzuri, kila kitu nzuri. Huyu hakuna kitu. Siku ya Kiyama utajua siku hiyo. Siku ya Kiyama utakuja upande mmoja umebendi. Na Mwenyezi Mungu ametuambia, waqala ta'ala fa in khiftum alla ta'dilu fawahida. Mwenyezi Mungu ashatuwekea masharti, ikiwa hutoweza kufanya uadilifu kwa wake zako, basi mmoja anakutosha. Na Mwenyezi Mungu anatuambia katika Qur'ani, sio mimi. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, anasemaje? Walan tastati'u an ta'dilu baina an-nisa walau harastum fala tamilu kulla al-mayl fatadharuha kalmu'allaqa wa in tuslihu wa tattaqu fa inna Allaha kana ghafurur rahima. Mwenyezi Mungu anasema wala hamtoweza. Waarabu wanasema lan ni herufi ya kukataa, wala hamtoweza hata mkikamia, yani mimi lazima nitafanya uadilifu kwa zangu, lazima nitafanya. Mwenyezi Mungu amesema hamtoweza, hata ukitaka hutoweza kuwatimizia, hutoweza kufanya uadilifu. Lakini Mwenyezi Mungu anasema ikiwa anasema hamtoweza kufanya uadilifu, lakini mfanye vile mtakavyoweza. Usimfanye huyu mwingine kama aliyetundikwa. Yani wewe unaona huyu hata uendi kwake, hata katika chakula una ignore, unaona mpikia chakula gani, yani umpendi, unaegemea upande mmoja. Mwenyezi Mungu anasema hamtoweza, lakini mkikubaliana, mkakubaliana, sema bana, mke wangu mama fulani, mimi kulingana na hali hii ilivyo hivi, nataka fulani niwe nafanya hivi, niwe nafanya hivi, unaridhia? Mwenyezi Mungu anasema ikiwa mtakubaliana na mkamcha Mwenyezi Mungu, basi ni sawa sawa mfanye hivyo. Na Mwenyezi Mungu anasema muogopeni Mwenyezi Mungu, hakika Mwenyezi Mungu kana ghafuru rahim, yeye ni mwenye kufuria na ni mwenye huruma sana. An Aisha radhiyallahu anha qalat kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqsimu fayadilu wa yaqulu Allahumma hadha qasimni, Allahumma hadha qasimni.
fima amliku fala talumni fima tamliku wala amliku. Rawahu Abu Daud. Hadithi kutoka kwa Nana Aisha anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipima, akitoa makadirio yake ya nyumbani, mgao wako ya nyumbani, akipima na akifanya uadilifu kwa wake zake, na akisema, wewe Mwenyezi Mungu, hili ndiyo umelikadiria na mimi ndiyo natoa hili. Usinilaumu Mwenyezi Mungu kile ambacho sina na kile ambacho nakimiliki wewe, ambao ni moyo. Mwenyezi Mungu ashasema, ndugu zangu Waislamu, huwezi kufanya uadilifu, huwezi kufanya uadilifu, lazima kuna pahali moyo utapenda. Moyo ni wa Allah, huenda kuna pahali moyo utapenda, lakini usimfanye mwenzako kama aliyotundikwa. Anasema tunaenda haki ya sita. Haki ni tisa, tumefika haki ya sita. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fa inna imra'at khuliqat min dhal'i wa in a'waja dhal'a alahu fa in dhahibta tuqimu kasratahu wa in tarakahu lam yazal awaja fastawsu fi nisa'i khaira. Watukufu wa mimi wa Kiislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hakika mwanamke ni kama ubavu. Huu ubavu ukitaka kuunyosha unyosheke, utaupinda, na kuupinda ni kuachana na mke wako, na ukiwacha vile vile basi utaharibika zaidi. Basi lakini tukae nao kwa uzuri, tuwatendee uzuri wake zetu, tuwafanyie uzuri wake zetu. Mwenyezi Mungu anasema walahunna mithlu alladhi alayhinna bil ma'ruf walirijali alayhinna daraja. Watukufu wa Waislamu, na wao wanao mfano wanawake wa kutendewa na waume zao, wanao mfano wanawake wa kutendewa na waume zao, lakini mwanamume ana daraja kubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, waqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man sabara ala su'i khulq imra'atahu ataahu Allahu min ujr ma ataahu Ayyub alayhi salam ala balaihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwanamume yoyote ambaye atazuia mwanamume yoyote ambaye atavumilia mabaya anayomfanyia mke wake. Wanawake pia wana ubaya fulani, lakini ukavumilia ule ubaya wa mke anaokufanyia, Mwenyezi Mungu atakulipa thawabu zile ambazo balaa ambazo zilimpata Nabii Allah Ayub. Watukufu wa Kiislamu, wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amekaa na wake zake, kuna mke fulani alileta chakula ikaletwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya nyumba ya mke fulani. Huyu mke akaona, Mtume akaona chakula kizuri, akakisifia. Yule mwanamke alikipiga kikaanguka chini, na Mtume hakumfanya chochote. Lao ingekuwa mimi na wewe, mboko zingeamka kweli kweli, kwani anamwaga chakula. Na Sayyidina Umar wakati wa utawala wake, kuna bwana mmoja alikuja kwa Sayyidina Umar, akaja akamkuta Sayyidina Umar mke wake yuko juu, anamlalamikia, anazungumza na ukali. Ule bwana anakaa anaangalia kwa ikiwa Amiri Mu'minina Sayyidina Umar mke anamlalamikia, anazungumza hivi, amenyamaza. Je, mimi? Huyo mwanamume akatoka kwenda zake. Sayyidina Umar akamuona, akamuita, njoo. Hey, mbona bwana unaenda? Hapana, mimi nilikuwa nimekuja kushtakia yale mateso ambao mke wangu ananifanyia, yale zile balaa ambazo mke wangu ananifanyia, lakini nakuta wewe Amiri Mu'minina mke anazungumza yuko juu, wewe umenyamaza. Hapana. Sasa mimi nikaona sasa Sayyidina Umar akamwambia, hawa na mapungufu yao, lazima tuvumilie, tuwasikize, wanatupikia, wanatufanyia nini, wanatulea watoto, lazima tuwaangalie wake zetu. Watukufu wa mimi Waislamu, nimesema sitaweza kumaliza kulingana na muda, lakini kidogo kuna kachumbari kidogo Ili tuweze kulea ndoa zetu, ili tuweze kulea ndoa zetu na nyumba zetu ziwe nzuri, lazima watukufu Waislamu tuwapende wake zetu. Lazima tuwapende wake zetu, tuambie mke wangu nakupenda. Kuna mtu ameoa zaidi ya miaka 10 hata hajawahi kumwambia mke wangu nakupenda, maridhia wangu. Lazima tuwapende. Kama umpende mke wako utampenda nani? Lazima umpende mke wako, umkumbatie angalau kwa siku mara tatu, mwambie mke wangu nakupenda, nakupenda sana mke wangu. Lakini nani anasema hii kupendwa mwanamke anaona kwa TV, katika sinema? Kupendwa mwanamke anayeona majirani wake wenzake wanaambia anakupenda, lakini yeye ndani ya nyumba maskini, umwambie hata nakupenda mke wangu. Watukufu wa Kiislamu, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha kana al-abdu yuhibbu ghairiha falyukhbiruhu annahu yuhibbuhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ikiwa mtu atampenda mwenzake amhubirie, amwambie mimi nakupenda, nakupenda mke wangu. Watukufu waumini wa Kiislamu, jambo lingine ni kumshukuru, ni kumshukuru mwanamke wakati anakufanyia kazi zako za nyumbani. An yashkuruha indama tuaddi wajibati manziliha, yani adau litisam. Tuwashukuru wake zetu wanapotufanyia mambo mazuri ndani ya nyumba, tuwe na huruma, tuwashukuru wanachotufanyia wake zetu. Lakini kuna mtu ambaye hawezi kumshukuru mke wake. Mke anapika, mke anafua, mke anakupigia pasi, wewe huwezi kumshukuru wajibu wako wa nyumbani. Na jambo lingine, watukufu wa Islamu, tujaribu kuwasaidia kazi za nyumbani wake zetu. Mke si lazima akupikie, mke si lazima akufulie. Na wewe waweza kuingia ukapika. Leo mke wangu nimesikia na mimi acha kaa na mimi nikupikie leo, nikuoneshe mkaango. Waweza kushika pasi ukapiga pasi. Ama maskini wewe unaona mke wako anapika, mfano umekuja kitandani ukuta kuna nguo, ametupa nguo pale, toa nguo, zikusanye polepole, zipange, ziondoe. Tuwasaidie wake zetu ndani ya nyumba. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawasaidia wake zake, anaingia jikoni, wanacheka, wanapika pamoja. Lakini wewe ukianza kupika ama ukachukua mfagio ukafagia uwanja, aise, ashampa limbwata yule, ashampa limbwata tayari, shamweka mkononi. Ndio maneno yetu mitaani. Mawifi atakuja jamani, yaani mpaka unafua nguo. Kweli wewe tumekupoteza nini? Si Uislamu. Uislamu lazima tukae na watu zetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema la in shakartum la azidannakum, mkimshukuru Mwenyezi Mungu atawazidishia. Kwa hiyo na sisi ni juu yetu tuwashukuru, tuwatendee wema wake zetu. Waqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man la yashkuru nasi la yashkuru Allah, asiwashukuru watu basi na Allah amshukuru. Nawaambia ndugu zangu Waislamu, kama utapata mtu mwingine siku zingine, majaliwa ya Allah, tumefika haki ya tano, kuna 6, 7, 8, 9 haki za mwanamke kumtendea mume, kumtendea mke wake. Naona muda wetu umemalizika, naomba mnisame, naona nimepoteza wakati, mtanisamehe. Wallahu tabaraka wa taala yaqulu wa biqawlihi yahtadi almuhtadun fa idha quri'a alquran fastami'u lahu wansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin wa alim fa idha qara'ta alquran fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ana wa iyyakum bil ayati wal hakim. Qulu qawli hadha astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'il muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Kullu jami'in nastaghfiruhu.